Eh?
Ndio.
Umeelewa nini?
Kwamba mimi nilijaji moja kwa moja. Alafu na yeye ndo akaipokea hivyo na yeye akunielekeza kama hivi tunavyoongea hapa.
Alikukuelekeza kama hivyo?
Kama hivi tunavyoongea hapa na kutoa sababu.
Na kutoa sababu. Kwa hiyo sasa bosi akae pale aanze kukubembeleza na kwa sababu hapa sisi kwenye hii content mimi achievement yangu kubwa nayofanya ni ku raise awareness ili wadada sasa wanapoenda kwenye nyumba za watu wasitafute sana, yani usitake sana bosi aanze kujieleza.
Hapana.
Hii yote ni katika, yani hakuna sababu mtu ambaye anakuajiri aanze wewe tena uende nyumbani kwake utake kuwa bosi wake. Selina, hicho kitu hakipo.
Ndio.
Hapa tunaongea kwenye mazingira haya kwa sababu tunatafuta tutoe elimu, lakini wewe ungeweza tu kurahisisha, kwani alivyokuambia usifue nguo zako siku za kawaida ukafua Jumamosi na ulishasema una nguo chache, tungefika hapa au ingeleta changamoto? Yani tu ungeamua okay, kwenye hii familia mimi nguo zangu nitakuwa nafua tu Jumamosi, tungekuwa na shida? Yani yeye asingepata shida, asingeona changamoto kwa sababu umefollow order yake, umefuata sharti lake kwamba mimi nitafua kila Jumamosi. Hana haja ya kuanza kukueleza sababu, kwa sababu after all amekuleta pale umsaidie kazi zake, na hizo kazi anakupangia hizi na hizi na hizi utafanya siku hizi, hii ndio utafanya siku hii.
Lakini alijitetea pia, akadai hana nguo za kutosha, na nilimuelewa pia kwa sababu kwenye swala la nguo huwezi ukasema mtu watu wote wana nguo nyingi.
Na si ndio? Si ndio ukageuza sasa ukamwambia basi zetu fua Jumamosi, hizi za kwako wewe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wewe unafua tu za kwako.
Nikageuza. Ndio.
Ofu hichi umekuwa fair. Sasa kwa nini na hiyo ilikushinda? Kwamba basi wewe za kwako fua tu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa utakuwa tu unafua za kwako, ila Jumamosi ni siku yetu. Kwamba bosi mwisho wa siku anavyotaka nyumbani kwake ndio inabidi uende naye hivyo. Na huyu wewe sio dada wa kwanza pale kwake. Ina maana haya masharti yako ni ya siku zote.
Hamna kinachobadilika.
Wadada wengine wote waliokuja kwako waliishi hivyo hivyo.
Hata mimi mtu akifika kwangu, ninachomuelekeza mimi, namwambia hata kama utakaa mwaka mzima, hichi ambacho nitakuelekeza ndani ya wiki mpaka unafika mwezi tunakuja mimi na wewe kuelewana, hata umekaa mwaka mzima hakuna kitakachobadilika. Kama kutakuwa kuna kitu kitabadilika, mimi nitakuja tena kwako ili nisi kuconfuse kwamba mbona madam amesema hivi, mbona leo amesema hivi. Hapana, yani kama upo hapa kwangu, hichi tunachoanza day 1 tutafika nacho mwaka mzima. Kama kutatokea badiliko, sitokaa kimya kuja kukulaumu, nitakuja tena. Selina, hapa hiki mimi nataka sasa hivi kiwe hivi hivi hivi, kibadilike.
Kibadilike kiwe hivi.
Sitokuacha wewe dada wa kazi upate shida, yani uwe uelewi. Mbona leo ameniambia hivi, mbona leo ameniambia hivi. Nitarudi tena kwako kukwambia hiki hapa sasa hivi nataka nibadilishe hivi. Lakini kama nisipokuja kukwambia, endelea na hiyo hiyo system. Ndio huwa nipo hivyo.
Okay. Kwa hiyo amekuwa na wadada, sio wewe tu. Wengine wamepita, lakini hiyo kwao haikuwa shida, lakini kwako imekuwa ni shida, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachokiona hizi kazi ni kazi za umeita neno zuri, masharti. Ni kweli tunaenda kuwafanyia watu kazi, hatuendi pale kufanya kazi tunavyotaka sisi. Tunatakiwa tufanye wanachokitaka wao. Si unaelewa?
Ndio. Ndio.
Wanachokitaka?
Wow.
Ehe. Na wewe uko kwenye kutafuta mdogo wangu sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Ukifuata tu masharti ya bosi, watu wanakuwaga wanaongea ujinga ujinga tu, hasa watu ambao wako kwenye maisha ya chini, wana ule umaskini jeuri, tunaita umaskini jeuri, eh? Umaskini jeuri hauwezi kukupeleka kokote. Ukishakuwa kwenye ajira, lazima ufate masharti ya anayekuajiri, jinsi utakavyoishi nyumbani kwake na kazi zake anavyotaka wewe uzifanye, kwa sababu nyumba zinatofautiana. Kama madam umesema ni msafi sana, ina maana hiyo hali ya usafi inaendana hadi kwenye vitu vingine. Ndio hivyo, hataki uchanganye nguo za kufua. Wewe kama kwako unachanganya ni kwako, sawa, lakini umeenda kwake unataka kulipe mshahara, utafanya kwake anavyotaka yeye. Hiyo ndio tafsiri. Watu wote walioajiriwa wanafanya kazi mabosi wao wanavyotaka wote, si ndio?
Ndio.
Wote wanafanya kazi mabosi wao wanavyotaka, na watu wanatofautiana. Kama unataka hela yangu inabidi uje kwangu ufanye ninavyotaka mimi, hasa kwenye hizi kazi za ndani. Mwingine kazi za ndani ni ngumu, hakuna kazi rahisi. Upo? Hakuna kazi rahisi, kazi zote ni ngumu, msidanganyane.
Rahisi.
Mtu ambaye ameamua kwenda kudanga, wewe unaweza kudanga?
Lakini kuna mtu anadanga. Sawa eh? Kwa hiyo kazi zote ni ngumu. Si umeona huwezi kwenda kudanga. Lakini kuna mtu anaona kuliko nifanye kazi za ndani bora nifanyeje?
Akadange.
Eh?
Akadange.
Nikadange. Si ndio? Mimi niko tayari kama ni madam kumuogesha. Niko tayari, anasema nisifue wiki, nitakaa hata wiki mbili. Kwa nini? Kwa sababu kwangu mimi hiyo ndio njia. Njia ya halali kwangu mimi ni muhimu sana kuliko njia zingine ambazo sio za halali. Sawa? Na kwa kuwa hiki kipindi lengo langu ni kuwasaidia wasichana wengi ambao wana ujinga mwingi, umaskini jeuri ambao hauwasaidii. Wewe unapoenda kwenye nyumba ya mtu unaenda kwa ajili ya kufanya kazi zake anavyotaka yeye, sio wewe unavyotaka wewe. Kama unataka kufanya unavyotaka wewe, kaa kwenu. Sio tunaelewana?
Ndio.
Ukitaka tu kufanya unavyotaka wewe, inabidi ukae kwenu. Vitu ambavyo sisi tunakataza ni ile kama bosi amekupiga, aliwahi kukupiga?
Hapana.
Umewahi kutukanwa?
Hapana.
Umewahi kunyimwa chakula?
Hapana.
Haya, hayo ndio mambo ya msingi kwetu. Na kama wewe umekaa wiki tatu, hata siku zako za kuanza kulipwa siwezi kukuuliza hivyo, kwa sababu pia kuna habari ya dhamana. Sawa, so ningekuuliza hujawahi kulipwa mshahara wako, lakini wewe ulikuwa hujafikia hatua hiyo, kwa sababu kwanza kuna mkataba wetu wa mwaka ambao inabidi ufanye commitment. Kwa hiyo mwezi ungeisha, anatuma dhamana, zikikamilika unaanza kulipwa. Kwa hiyo ningekuuliza kuna siku amekunyima mshahara wako. Hayo ndio mambo ya muhimu ambayo wewe kwa upande wako kama bosi asipoyafanya amekunyanyasa na amekufanyia ukatili, na sisi tutasimama na wewe. Lakini kuhusu bosi anakuambia nyanyua carpet, nyanyua, fagia, fagia, nguo zangu nataka ndio zifuliwe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa sababu wewe umekuja hapa kufanya kazi. Na kwa sababu yeye hataki mambo ya mchanganyiko mchanganyiko, ndio maana aliona namna rahisi ili kusiwe na ugomvi. Wewe nguo zako utafua siku fulani, hizi za kwetu utafua siku hizi na hizi na hizi na hizi. Mwingine ndio hivyo, utawaza ni unyanyasaji, utawaza sijui ni nini. Lakini kila mtu na masharti ya nyumbani kwake. Na watu wengine hawajawahi kulalamikia hicho kitu. Sisi tunaelewana. Wadada wengine wamepita, wameishi naye tu vizuri. Hatujawahi kusikia kwamba sijui kwa nini mimi nafua tu Jumamosi hapa, na wamefanya. Wanaojielewa wanajua mimi nimekuja hapa kufanya kazi, nitafuata oda za bosi wangu. Na kwa sababu hilo swala, yani nataka nisisitize, wadada wengi kwa sababu ya level yao ya kuto kujitambua na kutakaga kufanya wanavyotaka wao, ndio wanapelekea mpaka mabosi wanakuwa na haya masharti kama ya namna hii. Kwa sababu wewe ukiambiwa tu kawaida, hizi nguo zetu usichanganye, nakwambia utakuta zote ziko kwenye beseni moja. Utakuta nguo zako, nguo za bosi ziko kwenye beseni moja. Sasa usianze kusema kwani zikikaa kwenye beseni moja kuna shida gani? Kuna shida. Wewe kama huna mpangilio wa maisha yako na vitu vyako, ni wewe. Watu wengine wana mpangilio, yani wana vitu vyao hawataki viguswe au kuchanganyana na watu. Tunaelewana jamani? Selina, umesikia mdogo wangu?
Ndio.
Kwa hiyo wewe sio kwamba huwezi kufanya kazi. Umeona kilichokuangusha ni tabia. Na siku zote nasema hapa, nasema sio kwamba wadada hawajui kufanya kazi. Wadada wengi ambao wanashindwa kazi wanarudishwa ni tabia tu. Bosi hajasema hujui kufua, hajasema hujui kufanya usafi, hajasema hujui kupika. Umeona? Ila tu hayo mambo, kwa nini kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Sasa wewe kwa nini wakati umekuja nyumbani kwangu kufanya kazi zangu nikulipe na kuelekeza kazi zangu ufanye, unaniambia kwa nini? Hiyo inawezekanaje?
Na kitu kingine, wajaribu kuwa waaminifu kwenye kazi zao. Yaani bosi anakuwa anataka akuamini kwa kile kipindi cha mwanzo. Unaweza ukamwona, mbona bosi ananifuatilia sana, mbona bosi hivi, mbona bosi hivi. Anakuwa anataka aone unafanyaje kazi zake. Akisha kuamini hawezi akakufuatilia tena. Lakini sasa unakuta kama mtu mwingine, hasa kama huyu hapa, kumwamini ilikuwa ni kazi, sababu katika zile kazi zake anazozifanya humo humo anakudanganya. Anaweza akapita zake chooni anadeki sha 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 sha, na ndio kwanza ana wiki sijui wiki mbili kamwaga mwaga tu maji. Sasa unabaki unajiuliza, huyu ndio kwanza hapa nipo kwenye kumwangalia anafanyaje usafi wake, lakini analipua. Na hapa niko humo humo ndani, nimetoka nimeenda kwenye shughuli zangu, choo changu kitadekiwa inavyopaswa kweli. Kwa kitu kingine, wajenge uaminifu wa kile ambacho anakifanya, apende kile ambacho anakifanya.
Anakuja kukifanya.
Ili hata wewe bosi ukija ukiangalia, hebu nikamkosoe, unakuta choo chako kimesafishwa vizuri. Hapa kapeti limeinuliwa, lijainuliwa, unakuta kainua. Ndani ya mwezi mmoja umemwamini, unamwacha.
Mtu anakuamini.
Unamwacha, yani humfuatilii tena, sababu ameshajenga uaminifu wa zile kazi zako jinsi anavyozifanya.
Uaminifu.
Huwezi ukamfuatilia tena. Sasa ukimkuta kama huyu ameingia tu, yeye anaweka Kulipua na kukudanganya na kutaka vile anavyotaka yeye.
Mm. Mm. Mm.
Unadhani hapo itakuwaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Selina, haiwezekani mdogo wangu.
Mm.
Yaani kama bosi ameongea kitu kikubwa sana, uaminifu unajengwa na ushahidi.
Mm. Mm.
Ushahidi kwamba yani wewe kila siku ufanye kama vile unajua sisi, kama unamwamini Mungu, si unajua Mungu anakuona eh?
Ndio.
Si unajua bosi wako asipokuwepo au akiwa chumbani kwake hakuoni, lakini Mungu anafanyaje?
Mm.
Anakuona. Kitu kinachofanya watu wengi wanafeli kwenye maisha, wanafanya kazi ili waonwe na mabosi. Lakini ukifanya kazi ili Mungu akuone kwamba kweli Mungu, leo nimeamka, naomba unipe nguvu nifanye kazi ili bosi wangu afurahi, aridhike.
Mm.
Maanake nifanye kila ambacho anatarajia nikifanye, sio kwa kumdanganya.
Mm.
Hautachiti. Kwa nini? Kwa sababu umemwomba Mungu akupe nguvu ili uweze kuzifanya vizuri. Utaingia chooni, utasugua choo kitang'aa, utaingia ndani pale, utatoa makapeti, kila bosi akiangalia hivi kila kitu umefanya.
Mm.
Kama anavyosema anakuamini.
Kabisa.
Anakuamini. Kwa hiyo hichi kitu kinawafelisha watu wengi, sio tu wadada wa kazi za ndani.
Mm.
Watu wengi sana ambao wanalalamika lalamika ni kwa sababu sio waaminifu. Umeongea jambo kubwa mno.
Mm. Mm.